بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كرمنا بالقرآن وهدانا للإسلام، والشكر له على جزيل الإنعام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه السادة الأعلام. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi katika shughuli yetu hii tukufu ya mashindano ya Qur'ani, Mheshimiwa Waziri Suleimani Masud, Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar, kwa niaba ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Mustasharu Waziri Shuuni al-Islamiyya wad-Da'wa wal-Irshad بالمملكة العربية السعودية الدكتور محمد عريف، إمام مسجد الحرام الدكتور بدر التركي، السيد سفير المملكة العربية السعودية الأخ الفاضل عكيش، السفراء الكرام، naibu mufti wa Zanzibar, Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walidi Alhadi Omar, katibu mkuu Nuhu Jabiri Mruma, Shekhe Athman Kaporo, msimamizi wetu mkuu wa shughuli hii na mkurugenzi wa kitengo au idara ya dini ya Qur'ani katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, vile vile Mulhaquddin Said Mut'ib Shamri, jamaa yangu ndugu yangu Sheikh Abdallah Ndauga, rais wa Hayat Kibari Ulama, ndugu zangu mashekhe wote mliohudhuria, viongozi wa baraza wote, viongozi wa taasisi nyingine, wageni waalikwa, kina baba na kina mama, majaji wetu, washindani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kufika leo katika mashindano haya makubwa yaliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo wageni wetu watukufu kutoka mamlaka, imamu miongoni mwa maimamu wa msikiti mtukufu wa Maka Badru Turki, ambaye mara nyingi tunapokwenda kwenye ibada ya hija na umra tunasikia sauti yake akituswalisha, na saa nyingine tukidirikiwa na aljumaa tunaisikia vile vile sauti yake katika khutba. Hili ni jambo kubwa leo kuwa ndio wageni wetu tulionao hapa katika mashindano yetu haya ya Qur'ani leo katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Na kama halitoshi, lakini tunaye mustasharu wa waziri shuuni lislamia wa da'wa wal irshad ad-Doktor Muhammad Arif. Huyu ni mtu mkubwa sana ambaye pia na yeye ni katika wageni waliohudhuria kwa ajili ya kuja kutupa nguvu katika mashindano haya. Sisi kama Waislamu wa Tanzania na Watanzania kwa ujumla tunayo haki ya kushukuru ya kujiliwa na wageni kama hao. Tulipanga asome kidogo ili mfananishe sauti yake na pale mnapokuwa Maka wakati akiswalisha, ili muone kwamba ndiye yeye imamu ambaye anatuswalisha kule katika haram tukufu. Katika safari yangu ya maneno yangu machache yanifalia nitoe tamko la kuwashukuru kwa sababu nimechukua nguvu kubwa ya kuhakikisha kwamba wanafika katika nchi yetu ya Tanzania. Niseme Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala an yassara lana hadha liqa al-mubarak fi rihabi musabaqati al-Quran al-Karim ذات الجائزة الدولية، وبكل معاني التقدير والاحترام نتقدم بأحر عبارات الترحيب بضيوفنا الكرام فضيلة إمام المسجد الحرام الدكتور بدر التركي، وفضيلة مستشار وزير الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد الدكتور محمد عريف. فحضوركم بيننا شرف عظيم ودليل على بكتاب الله تعالى وخدمته. كما نتقدم بخالص الشكر والتقدير إلى خادم الحرمين الشريفين جلالة الملك سلمان بن عبد العزيز وسمو ولي عهده الأمين الأمير محمد سلمان على جهودهم المباركة في خدمة الإسلام ونشر كتاب الله في أنحاء العالم. ولا يفوتنا أن نعبر عن عظيم امتناننا لمعالي وزير الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد الأخ الفاضل الدكتور عبد اللطيف على دعمه الكبير الذي كان له الأثر البالغ في إنجاح هذه المسابقة المباركة. ونخص بالشكر والتقدير القائمين على تنظيم هذه الفعالية تحت إشراف الشيخ عثمان كابورو لما بذلوه من جهود مخلصة في الإعداد والتنظيم. كما نشيد بالتعاون المثمر مع الوزارة ومع المجلس الأعلى للشؤون الإسلامية بتنزانيا باكواتا على دورهم الفاعل في إنجاح هذا الحدث. كما نتقدم بخالص التهنئة والتقدير لسعادة سفير المملكة العربية السعودية في تنزانيا الدكتور عكيش الذي كان همزة وصل بين المملكة وتنزانيا، وساهم في تعزيز أواصر التعاون بين البلدين الشقيقين. ولا ننسى الأخ الفاضل ملحق الديني متعب شمري على جهوده المباركة الجبارة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجزي الجميع خير الجزاء، وأن يبارك في جهودهم، وأن يديم هذه الروابط الأخوية بين بلدينا، وأن يجعل هذا العمل في موازين حسناتهم يوم القيامة، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Waislamu watukufu na sote ambao tumehudhuria leo katika mashindano haya, mtaona tamko letu linalosema Qur'ani ni amani katika mabango. Qur'ani ni amani, na Mungu katuthibitishia katika surati Yunus, wallahu yad'u ila dari salam, wallahu yad'u ila dari salam. Ni ajabu Mungu awe ametupa kitabu Qur'an na Qur'ani ni amani, kisha iwe hatuwezi kuitunza amani katika nchi yetu. Na Qur'ani ni dawa ya nyoyo, nyoyo zinatulia. Na Mungu ametuambia katika surati Ar-Ra'd 28, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Alafu iwe nyoyo zetu sisi hazitulizani hali ya kuwa tumepewa kitabu kitukufu kama hiki cha Qur'an. Hakuna ajabu kubwa kama kuwa tuna Qur'ani na leo tumetulia mno katika kusikiliza Qur'ani na namna ambavyo washindani wamesoma. Hatujui ni nani atakayeibuka kuwa namba ya kwanza, ya pili na ya tatu, lakini kwa wote walioshiriki Wamefanya mambo mazuri yaliyotufurahisha kwa kusoma kwao. Kitabu kama hicho ambacho tumepewa sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha tushindwe kukithamini, tushindwe kukiweka mbele. Maneno ya bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanasema, man utiya alquran faraa anna ahadan utiya afdal mimma uti faqad saghara adhiman wa adhama saghira. Mtu ambaye kapewa Qur'ani kisha akenda akamuona mtu mwingine amepewa kitu kikubwa zaidi kuliko yeye na amepewa kitu kilichokuwa bora zaidi kuliko yeye aliyopewa Qur'ani, huyu aelewe amekifanya kidogo kitu kikubwa na akakifanya kikubwa kitu kidogo. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wenye kuithamini Qur'an. Katika jumla ya mambo makubwa ambayo tunayapata kwa kusomwa Qur'ani na kusimamishwa mashindano kama haya yanayoonyesha umahiri wa vijana, Mungu hatuachi bure mpaka ameifanya Qur'ani itakuja kutuombea siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Muslim, asema iqra'ul Qur'an fa innahu yati yawm al-qiyama shafi'an li ashabihi, isomeni Qur'an, itakuja siku ya Qur'ani siku ya Kiyama hali ya kuwa ni yenye kuwaombea wale wenye kuisoma. Mbali ya kuwa tunasoma tunapata thawabu na tunafanya ibada kubwa kama hii, lakini bado itasimama Qur'ani siku ya Kiyama kutuombea mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni katika jumla watakaoombewa na Qur'ani siku ya Kiyama. Lakini Mtume anasema hapana, haya ni maneno ya Sayyidina Ali karramallahu wajha. Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha anasema inna Allaha yarfa'u bihadha alkitab aqwaman wa yadha'u bihi akharin. Hii Qur'ani hii Mwenyezi Mungu anawanyanyua kwa hii Qur'ani watu wengi sana. Ukitaka unyanyuke, shikamana na Qur'ani. Ukitaka usogee, shikamana na Qur'ani. Ukitaka ufanikiwe, shikamana na Qur'ani. Iangalie Qur'ani inasema nini, iangalie Qur'ani inakuamrisha nini, iangalie Qur'ani ni nini, inafanya nini maisha yako. Kwani wewe ummati Muhammad umeyaweka inaongozwa na nini katika hii dunia? Weka swali, mimi ni Muislamu, naongozwa na nini katika maisha yangu katika huu ulimwengu? Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha aliulizwa, tuambie Mtume tabia zake ni zipi, maisha yake yanaendeshwa na nini? Akajibu kwa urahisi kabisa na kwa wepesi, akasema kana khuluquhu alquran, tabia zake Mtume zote, maisha yake yote Mtume ni Quran. Ukitaka kumjua Mtume katika maisha yake, basi itazame Quran. Sisi tumeweka kwamba tuongezwe na kitu gani? Kwani hapana shaka kwamba Qurani ndiyo kiongozi chetu. Qurani tunapata ndani yake mafunzo yanayotufundisha kupendana, kuheshimiana, kupeana mambo yenye maana, kushauriana, kujenga mshikamano, kujenga umoja, mtu kumwonea huruma mwenzake. Tutakapokuwa tumeshikamana Qur'an na tumeizingatia vizuri, anasema mwanachuoni huyu kwamba laisa shay'un anfa'a lil'abdi fi ma'ashihi wa ma'adihi wa aqraba ila najati min tadabburi alquran. Tafsiri ya haraka haraka, hakuna kitu kinachomnufaisha mja katika maisha yake na katika maisha yake ya akhera na anayomfanya aweze kuokoka na majanga ya dunia na majanga ya akhera kuliko kuizingatia Qur'an. Ukitaka yote hayo uweze kufaulu, basi faulu kwa kushikamana na kuzingatia Qur'an. Watu wakizingatia Qur'ani wataheshimiana, watanyenyekeana. Hakuna mtu mmoja anaweza kumvunjia heshima mtu mwingine. Bwana mkubwa si amesema tawadhu hata la yabghi ahadun ala ahad ila akhiri alhadith, nyenyekeaneni mpaka asipate mtu mmoja kumfanyia dhulma mtu mwingine, kumdharau mtu mwingine. Hadithi hii Ameizungumza Bwana Mtume sallam kwamba watu wanyenyekeane. Mshairi mmoja anasema, inna tawadhua min khisali lmuttaqi wa bihi taqiyu ila almaali yartaqi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.